Makofi mbele za Mfalme Zumaridi. Chapa neno safi mbele za Mungu. Sasa utatoka hapa uende wapi? Utaenda wapi sasa? Utoke hapa uende wapi mwana mfalme? Mwambie jirani yako hapa hatutoki. Hapa habanduki mtu. Hata shetani angepangaje? Habanduki mtu. Maajabu tunayaona, matendo makuu ndani ya Zumaridi tunayaona. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Kwa watenda maovu wote wanaojifichia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pointi yangu leo, na maana kuna nakala hapa tena tusome. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Wanaojifichia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, lakini ni watenda maovu. Wanavaa kofia za utumishi, lakini kiundani ni watumishi wa shetani. Wanavaa kofia za utumishi wa mimi ni mchungaji, ainuliwe au mimi ni askofu. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Wanavaa kofia za kama mimi ni mtumishi wa Mungu, lakini kumbe ndani ni mtumishi wa shetani. Sema amina mwana wa Mfalme Zumaridi. Kwa lazima Mungu aweke ukweli duniani, dunia yote ikae ikijua kwamba huyu ni shetani, sio Mungu. Sema amina mwana wa Mfalme Zumaridi. Sema amina tena mwana wa Mfalme Zumaridi. Sema tena amina, haleluya mwana wa Mfalme. Lazima ukweli uwekwe wazi. Sema amina mwana wa Mfalme. Lazima ukweli uwekwe nini, watumishi wa Baba? Ukweli uwekwe wazi. Kila mmoja anatakiwa leo asikilize kwa makini ili aone kama Zumaridi ni muongo, anayoyaongea hapa Zumaridi ni ya uongo, au anayoongea Zumaridi hapa ni ya ukweli. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Kila siku nafundisha kwamba watu wanajifichia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, lakini ukichunguza kiundani zaidi ni watumishi wa shetani. Nani nipe moja kwa moja. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Na Mungu ndani ya Zumaridi anaenda na afunua mambo, anaenda anaweka wazi na kuyafunua kila kuchwako. Leo wenyewe wanadhani wanajitangaza kwamba waje watu waumini, kumbe Mungu anafufua, anapiga upofu, wanajifunua, kisha wanadamu waangalie sasa kama ni Mungu huyo. Sema amina mwana wa Mfalme Zumaridi. Waangalie sasa kama huyu ni Mungu au la. Na amevaa kofia ya kiaskofu, amevaa gwanda la kiaskofu na misalaba juu. Ndivyo ilivyo. Sema amina mwana wa Mfalme Zumaridi. Kavaa kofia ya kiaskofu tunazozijua, kavaa gwanda la kiaskofu tunayoyajua, kana msalaba hapa kama mnavyoelewa, lakini amejifunua mwenyewe, ajiweka wazi, huyo sio yeye, ni Mungu. Ameona afunue mambo yake yanayoendelea ili wanadamu waangalie kama ni Mungu anayetenda hapo au ni shetani amevaa kofia ya Mungu. Sema haleluya! Ijulikane kwamba Mungu anayepeleka watakatifu mbinguni yuko wapi, na Mungu na shetani anayejiita ni Mungu anayepoteza watu yuko wapi? Amina kwamba zaidi, kwa sababu watu wanapotezwa, watu wanadidimizwa, watu wanaangamizwa. Wewe uje kuona wapi kanisa lina baa? Ushaona wapi kwamba kanisa lina baa, kanisa lina vinywaji, waumini zaidi ya 2000 wanakunywa bia Na amevaa kofia yake ya askofu na pia ameshika hivi. Sema amina mwana wa mfalme Zumaridi. Sema amina mwana wa mfalme Zumaridi. Ushawahi wapi nani kanisa kama hivi lina kaunta? Lina kaunta ya vinywaji, tena pombe kali. Sio Kilimanjaro na nini. Sio Kilimanjaro si Bavaria si nini? Bavaria sio pombe. Na Kestolite. Kestolaga si Kestolaga. Nimeshasahau. Haibia kwa zaidi. Wanauza pombe kali ndani ya baa. Kwa hiyo na anadai kwamba mimi ninachukua waumini ambao wametengwa na makanisa yao, ambao wametengwa na makanisa kwa ulevi, na mimi nawachukua hao hao, nazidi kuwapa pombe walewe ili twende mbinguni salama. Sema amina mwana wa mfalme Zumaridi. Nikisema hapa kwamba jamani, watu wanapotea na mtu huyo haiti jina lingine, na mtu huyo anayefanya matukio yote hayo anaita jina la Yesu Kristo. Anafanya mambo kama hayo hadharani, alafu anaita kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Maana kuna jina lingine inaitwa dunia nzima, kuna jina lingine inaitwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Anatamka kwa jina la Yesu, hana jina lingine, na anatenda, anafanya matukio makubwa kama hayo. Aibiwe kwa zaidi, aibiwe Mungu chini ya jua. Anafanya matukio makubwa kama anawafanyia wanadamu na kuwapandia roho kama Mungu anapenda tu ulevi, kunywa kunywa kwa raha zetu, tugonge raha. Aibiwe kwa pombe ni chanzo cha uharibifu. Yoyote mlevi kwanza anakuwa na sifa mbaya hata mtaani. Sema amina mwana wa mfalme Zumaridi. Mtu ukiwa na mawazo kwamba na mawazo au kama mtu na msongo, una usongo na mtu, kama na usongo leo na mtu au na mke wangu leo ataniona, lazima ukanywe. Unaenda piga bia, unatoa aibu, unatukana mtu mpaka maguo mpaka unamfunua mpaka ndani. Pombe inafanya hivyo. Au tunasema kwamba ni Mungu. Pombe ndio chanzo cha matusi. Mtu yoyote ambaye anapenda pombe, mlevi anakuja mpaka jitambue. Ajue kwamba kweli kinywa chake ni kichafu. Kina nani sio walevi au kina nani hao? Kina nani hao? Wao, na Jackie. Sasa Jackie alikuwa anafahamika, alikuwa aluwata wa pombe na matusi kinywani. Sasa leo angalia kama anatukana. Sasa hivi si pombe, si ameokolewa, si amekuwa msafi. Sema amina maana ufalme sema. Lakini pombe inapewa kipaumbele kanisani. Tena na bia wanaziuza kanisani. Watu kama nyinyi mmekuja kuabudu, mnakabidhiwa pombe. Sema amina maana ufalme. Sasa wana ufalme, huyo ni Mungu. Kwa nini tusikemee maovu? Kwa nini tuogope kukemea maovu watu wazidi kudidimia kwenda kuzimu? Kwamba tuogope kutaja watu wazidi kupotea. Watu wanatairishwa vitu vya kishetani. Sasa tuogope kuongea kwa sababu kijana ni askofu. Kama ameharibu lazima aambiwe. Sema Namtega mtoto fahamu. Watu wanatakiwa wapewe neno la Mungu, wabadilishwe tabia zao na Mungu ndani ya kiongozi anayesimama pale, wageuzwe tabia za kibinadamu, tabia za kidunia, tabia za ulevi, madawa ya kulevya, tabia za uongo, tabia za pombe, tabia za pombe kali, tabia zote ambazo zipi Mungu tukufu. Wewe kiongozi unatakiwa uwafundishe maadili ya kimungu kondoo wako. Sema mimi bwana mfalme zaidi. Unatakiwa wafundishe maadili ya kimungu kondoo unaoongoza, sio kuwadidimiza na kuwazamisha. Atukuzwe mfalme zaidi. Nini maana ya kanisa? Nini maana ya taasisi kanisa? Ni kutoa tabia chafu kwa wanadamu. Kukusanya, unakusanya vijana, unakusanya watu wazima, unakusanya watoto, unakusanya wa tabia mbalimbali. Unawatolea zile tabia za kidunia, tabia za ukatili, tabia za unywaji pombe, tabia za madawa ya kulevya, tabia zote mbaya. Unawatolea. Wewe unafanyika kuwa mwalimu wa kupata kuwaelimisha kundi uliolikusanya. Unafanyika kuwa mwalimu wa kulielewesha kundi ulilolikusanya. Unalipa tabia za kimungu, tabia za kiroho, hekima, busara, maarifa ya kimungu unawapandia watu katika fahamu zao. Sema mimi Bwana mfalme zaidi. Lakini leo viongozi wamekuwa ndio waanzilishi wa mambo mabaya. Wamekuwa ndio waanzilishi wa kuwapandia watu tabia mbaya. Unapomruhusu mtu anywe pombe kanisani na ni mitaani, kama umemruhusu kunywa pombe, umemruhusu pia uzinzi. Kama umemruhusu pia uzinzi, umemruhusu pia kuiba. Tabia zote mbaya lazima umempandia. Kama pombe umempandia, wizi umempandia, uzinzi umempandia, ukorofi umempandia. Sema amina Bwana mfalme zaidi. Kusanyiko la watu kama hii hapa. Mungu anakupa kusanyiko, watu wape tabia za kimungu. Zikae ndani yao, watu wawe na hofu ya Mungu ndani yao. Wawe na hofu ya Mungu na kuirekebisha jamii. Lakini leo ndio tumekuwa wa kwanza kudidimiza jamii. Leo ndio tumekuwa wa kwanza kuwapa jamii, kuiteketeza na kuiangamiza jamii. Jamii tunayoiongoza. Haijui mfano zaidi. Penye ukweli lazima ukweli uwekwe wazi na uongo ujitenge. Sema amina mwana wa ukweli uwekwe nini wazi na uongo ujitenge, ujulikane kabisa kwamba hapa hakuna Mungu, bali anayetawala hapa ni shetani, na anayeabudiwa hapa ni shetani, na anayeinamiwa ni shetani, na anayetukuzwa ni shetani. Sema amina mwana wa mfalme, sema amina. Sema amina, piga makofi na ndeleo mbele za mfalme. Haya mambo unayoongea hapa, huyu jamaa amepostiwa kwenye mtandao, acha. Ukiingia tu kigugo na mkuta yupo na bia zake na maelezo kwa chini. Ila sio wa Tanzania, ni wa nje. Haikuta wachungaji wengi wako eneo hilo. Na wanawake wa baharini, huyo mwanamke amejigawa kwa wale, anawapa nguvu. Kachora kwa ishara ya msalaba. Akatoa kule na magari mayonnaise akaweka hapa. Akaweka mayonnaise hapa pa, hiyo ndio ikawa nguvu. Akapewa na uwezo wa kuona mambo. Unaona, mtume, nabii, nabii, nabii. Unaona? Wanapewa uwezo wa kuona, shetani anawawekea. Mshangilie Mungu wa Zumaridi. Sema amen. Sasa angalia huyu amefunguka yote, kama Mungu alisema funguka. Kafunguka yote, mwisho wa siku akafa. Kabebwa. Alimuona mtu kwamba ameanza huduma kabla, yani ameanzisha lakini Na watu. Yule aliyeanzisha nyuma yake akamwona na watu wengi, watu 11,000. Akabidi akamuuliza, akampa hayo. Si yote mafuta ya mguso, mafuta ya nini, utaka kwenda kupanda madhabahuni kashiriki kwanza na mwanamke bikira. Huyo bikira anapaka mafuta, bikira analetwa. Unashika, unamuona mchungaji unampenda tayari. Ainuwe mfano zaidi. Akienda kufanya kile kitendo anakuja madhabahu anashika maiki bila kuoga. Hapo ndipo nguvu inakuwepo ile ya shetani ndani yake. Akioga na uvunja ile agano. Na akapata watu miujiza, akatenda ya kishetani, akatoa utabiri wa kishetani. Watu wakasema mchungaji ameinuliwa na Mungu, kumbe kuna njia nyuma ya pazia ambayo amefanya. Sasa ndiyo yanayoendelea leo mpaka Tanzania, sio tu mpaka Tanzania. Haya ndiyo yanayoendelea, kupoteza roho za Mungu kuzipeleka kuzimu. Ainuliwe mfalme zaidi. Sasa mambo kama haya, kwa nini Mungu asiseme ukweli na wazi? Kwa nini Mungu asihubiri watu, asihubiri katika roho na kuambia watu ukweli kama jina la Yesu limeisha nguvu? Kama lingekuwa na nguvu jina la Yesu, nani angelichezea kiasi hicho? Kama lingekuwa linafanya kazi mpaka leo, kama lingekuwa ina mamlaka mpaka leo, nani angelifanyia hayo mambo? Tungekufa. Sema amina, mwana wa Baba zaidi. Nani ambaye anaweza kavaa jina akasema jina la Yesu kama ina mamlaka, halafu abaki na afanye mambo makubwa kama hayo, halafu asema atakwenda sema kwa jina la Yesu Kristo? Hapo ndipo wanadamu mtaelewa, naye waambia kila siku kwamba Yesu Kristo amemaliza kazi na jina lake limeshakuwa jina kama la kwako tu, halina nguvu tena. Kama lina mamlaka na nguvu, wasingefanya haya, wakatumia jina lake lingewazuru. Sema ndiyo maana ufalme. Sasa amemaliza kutoa waraka, kapata ajali akafa. Watu wamepata simu, wanapiga simu amsaidie kwa maombi, anapokea mwanamke, sasa mume wangu ameshakufa. Tayari ameshabebwa. Malkia akawa anamtokea. Kuona shetani jinsi alivyochukua tekniki ya Mungu. Kama leo jinsi Zumaridi anapokutokea wewe. Akilala tu usingizi malkia anamtokea. Anampa maelezo, maagano, mipango yote ya ibada, jinsi ya kuendesha, akishtuka anashangaa. Ainuliwe mfalme zaidi. Kwa ndio maana wachungaji ni wazinzi kubwa na siri. Kumbe wana siri zao. Ni wazinzi jamani, baba jamani, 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 jamani. Kumbe kuna agano ambalo lifunga. Sema amina maana mfalme zaidi. Kofi mbele za mfalme Zumaridi. Kama kweli jina la Yesu lina nguvu ya Mungu, lina nguvu ambayo Mungu anaitendea kazi mpaka leo, inakuwaje tena jina la Yesu lifanyie maagano makubwa kama hayo? Inakuwaje lifanyie maagano, yaani watu wahubiriwe waende kuzimu, wakati jina la Yesu linaokoa, linapeleka watu mbinguni? Atukuze mfalme zaidi. Ainuliwe mfalme zaidi. Inakuwaje watu wahubiriwe kwa jina la Yesu Kristo afu waende chini? Kama angekuwa Yesu ana nguvu kweli, jina lake linafanya kazi, wangeenda juu. Inakuwaje wanapelekwa chini? Limeshaisha nguvu. Lilikuwa na mamlaka kipindi Yesu yupo duniani. Mamlaka imeisha, shetani akalichukua jina hilo hilo kuwateka wanadamu. Ili wanadamu mtekwe, lazima shetani achukue kopi kwamba hili jina liliaminika, lilisadikiwa, watu walikombolewa kutoka jina hili. Hili jina nilitumie kuteka wanadamu. Kwa hiyo shetani anakaa ndani ya jina hilo hilo ambalo limeshamaliza kazi, analichukua yeye, kisha anawavalisha wanadamu mamlaka kuzimu kwa jina la Yesu Kristo, ili kusudi wanadamu wajue ni Yesu ni Mungu, kumbe ni shetani. Yule mchungaji ana nguvu ya Mungu, akitupa mkono hivi watu wote chini, na ndivyo ilivyo. Akipiga hivi ile nguvu inafanya kazi. Macho yamepigwa nguvu. Jamani, kwa nini tupoteze watu? Haya mambo sio kwamba hapo tu nchi za nje kama Yapo mpaka Tanzania na yanaendelea ya kupoteza watu, kusema kwamba nimetumwa na Mungu, kumbe una nguvu ya giza. Kwa nini unajipeleka motoni wewe mwenyewe? Sio kwamba utaishi milele hapa duniani, utakufa na utakutana na jehanamu ya milele. Sema amina, maana kwamba Zumaridi. Leo Zumaridi akisimama akaeleza ukweli, akaeleza umati wa watu ukweli, ikarusha mtu kwa nani kama ni muongo. Uongo wangu uko wapi? Na wafungua wanadamu kabisa. Na ongea hapa ni ya ukweli kabisa. Ni kama leo mtumishi huyu rais anavyoongea, anaongea vitu vya kweli lakini anaonekana mbaya. Na mfalme Zumaridi anahubiri vitu vya kweli vinavyoendelea, vinavyopoteza watu. Wanadamu wanapewa ukweli, Zumaridi anaonekana muongo. Sasa niambie, wangapi ambao mmepaka mafuta ya mguso? Wangapi ambao mmekunywa mafuta huku kanisani? Nyosha mkono. Sasa mafuta ya mzeituni hamjayatumia, hamjayanywa, hamjayapaka hapo paji ya uso. Sasa hayajaandikwa mafuta yanatokea baharini. Unaletewa chupa ya mzeituni na mwanamke anakupa chupa ya mzeituni kutoka baharini, halafu unaleta kwenye kanisa, unawapaka watu na kuwanywesha. Wangapi wananyweshwa mpaka leo ya hizi ibada za mafuta zinaendelea? Mpaka leo ibada zinaendelea za mafuta. Kwa hiyo watu wanapigwa alama za kuzimu. Wanapewa chata moja kwa moja. Watu wanasema kama siku ya mwisho nitakuwa nitatokea mnyama apige alama. Kila siwaambie jamani, alama ya 66 tayari ipo duniani na imeshapigwa wanadamu na wanatembea nazo. Mafuta ya mguso. Leo kuna mafuta ya mguso kanisani, mnakimbia kwa sababu hamkuelewa, mlijua ni Mungu amebarikiwa, lakini kumbe kuna sehemu inatoka. Jamani, Mungu wa Zumaridi ni mwaminifu na ni mwelevu. Nani anatuambia vitu rahisi? Haya mama mafuta hatukuletea ujumbe hapo kutoka kuzimu. Hatukuletea ujumbe kama mafuta yanatengenezwa kule, unaletewa na wachungaji wanaenda kuchukua kule. Sasa leo tunasikia sasa. Lakini Mungu alituambia kabisa, haya mafuta ya mzeituni wanatoa wachungaji kule kuzimu. Wanaletewa wanadamu duniani. Lakini hatukuamini. Leo tumesoma sasa hii hapa imeandikwa mafuta. Sema nini maana kwa? Ukweli lazima uwekwe wazi. Wanadamu wanapotezwa wengi sana. Mamia na mamilioni ya watu wanateketea. Yeye mwenyewe anaongea hapa. Kaongea kwa mamia ya watu, maelfu ya watu wanateketea. Na makanisa mengi ameongea, mengi hayana nguvu ya Mungu. Ametoa siri kisha akafa. Mungu alisema ili watu wakisoma wajue anachokiongea mwanangu Zumaridi ni kweli. Sema amina bwana mfalme Zumaridi. Ni kweli tu. Watu mafuta mmeyaoga, mafuta mmeyalamba, mafuta mmeenda mpaka tumboni mwenu, mafuta mmepakwa paji la uso, mafuta mmemiminiwa, mafuta mmefanyiwa. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Leo unaambiwa live na muhusika aliyekuwa anahusika ametoa siri. Na wewe tayari umeshajikusanyika, umeshaenda kwenye makongamano mengi ya watu wengi, fulani anakuja, fulani anakimbia, wapi jamani, wapi wapi? Furahisha jamani, mnakimbia furahisha. Kongamano jamani, anakuja na nani? Anakuja mzungu, anakuja wa Tanga, anakuja wapi, anakuja wa Arusha. Watu mnakimbizana. Akifanya hivyo watoto. Sasa mmeona Mungu huyo. Haya, pombe nayo madhabahuni kanisani. Mungu huyo. Hapa hawatumii jina la nyani. Wote waliosoma hapa Mungu amekuja kwa jina lingine, kwa jina jipya, Mungu wa Zumaridi, kwa jina la Mfalme Zumaridi, pokea uzima. Watu wanasema Mungu gani Zumaridi? Wakati tumezoea Mungu Yesu. Haya, angalia watu wanaofanya majanga kwa jina la Yesu Kristo. Huu ni mmoja kama ametubu, ila kuna wengi ambao wanawasaga, wanajua kabisa kwamba tunakwenda kuteketea na jehanamu ni ya moto, ila wanajikaza. Ni wengi sana ambao mpaka sasa hivi wanasagika ndani yao. Haya matukio wanayafanya Watanzania pamoja na nchi zingine, wanayafanya kukusanya watu, kuvuna pesa, waonekane kwamba duniani ni matajiri, Wana mali nyingi. Kumbe mali hizo wamezipata kwa njia haramu ya kuwadidimiza watu. Akisema madhabahuni, toa sadaka hii na hii na hii, nasema Mungu amesema. Mnakimbiza mnaleta sadaka. Haya, angalia jinsi alivyoandika hapo kwamba usihubiri wokovu. Usihubiri habari ya utakatifu. Usihubiri habari ya kukaa rohoni. Uhubiri habari ya pesa tu. Utapata jibu kuliko toka wewe. Wanahubiri wokovu au wanahubiri pesa? Sasa anawafunga wale waumini. Maana waumini hawaelewi. Wanaamini ni Mungu. Kwa hiyo ukipeleka maombi unapeleka mbele za Mungu kweli. Jamani, wakamata na wafunga kupitia mafuta wa maombi. Usihubiri habari ya wokovu. Hubiri habari ya sadaka tu. Usiwape habari ya wokovu watu. Sasa hebu tathmini mahubiri unayopata hapo kwa Zumaridi, unavyokemewa dhambi, unavyopewa maelekezo, unavyopewa wokovu, mpaka kufikia hatua kupata karama ya Mungu ndani. Sasa hebu chunguza ulikotoka, kama umepambana umekutana na mahubiri kama ulivyopewa haya. Mahubiri yote yameshajaa mambo ya pesa. Leo rusha kabisa. Hamna sikomea imani. Ituwe mpaka sema mimi bwana kwa hawahubiri habari ya nini? Habari ya roho. Hawahubiri mtu habari ya utakatifu hata dhambi. Hawahubiri habari ya hata dhambi. Toka gizani hawahubiri. Wakibona unapita tu dhambi zile unapita. Wanapita hawakazii. Wanakazia habari ya utoaji. Na hapa kumbe wanapewa shule kuzimu. Maana huyo alikuwa anaambiwa na bibi yule malkia, alipomaliza maagano yote akapewa, usihubiri habari ya utakatifu kanisani, usihubiri habari ya wokovu kanisani, hubiri habari ya matoleo tu. Yaani mambo ya kimwili, wasiingize habari za kiroho, wasifundishe habari za kimungu, bali wafundishe habari za mwilini. Maana mwilini Mungu hayupo, hawatagusa. Mungu hatawagusa. Lakini leo kwa Mungu ndani ya Zumaridi mnahubiriwa habari za rohoni, mnahubiriwa habari za wokovu ulio hai. Ninyi wenyewe Mungu anawatokea baada ya kupata mahubiri mazuri, mnapewa mafundisho ya kiroho, mnatengwa na dhambi, mnatengwa na uchafu wa kila aina. Mkitenda mabaya mnakemewa mpaka kiongozi anatamani kuchukua fimbo kukupiga kimwili kwa habari ya dhambi unazozifanya. Lakini leo wengine wanahubiri pesa. Yapo tena, sio yapo, yapo kote, yapo kote. Sasa dunia inaenda wapi? Dunia inaenda, tunaipeleka kuzimu au tunaipeleka mbinguni? Jamani, viongozi wote nisikilizeni hapa. Dunia tunaipeleka wapi? Endapo tunaongoza watu tukiwa tunasimamia kwamba tunapeleka watu mbinguni. Je, ni kweli tunapeleka watu mbinguni? Je, ni kweli tunawapa watu wokovu? Kweli? Kweli jamani, tunasimama madhabahuni kuhubiri habari njema za ufalme. Je, na nyuma ya pazia kuna nini kimesitirika ambacho unakijua wewe mwenyewe?
Ipo siku mtachomwa, mtateketea na mtaumbuliwa mkiwa bado duniani. Hakika naongea, ipo siku Mungu hapa hapa duniani atawaumbua. Hapa hapa duniani ataweka wazi. Hapa hapa duniani atawaacha wazi. Hapa hapa. Bado upo unaendelea. Bado upo. Unatumia uchawi, unasema Mungu amenituma. Unatumia ushirikina, Bwana amenituma. Unatumia watu nguvu za kuzimu, unasema nguvu ya Mungu. Unatuma nguvu, unasema hii ni nguvu ya Mungu. Watu wanadondoka, watu wanaanguka, watu wanapiga kelele, watu wanajua ni Mungu, ni mapepo, kumbe mapepo umewapandia wewe. Kwa nini hatuna huruma na roho za watu? Kwa nini roho za Mungu tunazichezea kiasi hicho wana jamaa? Tunapeleka watu wapi? Baa ipo karibu na kanisa. Waumini kutoka kanisani waingie baa wale. Baa iko ndani ya kanisa. Unawatangaza watu kwa ndani kuna kila kitu. Ndio unywe pombe. Kanisani unaita jina la Yesu, unafanya hayo na unaita jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Watu tumewakamata. Fahamu. Watu wanaamini ni Mungu. Kwa sababu gani Mungu anatumia jina la Yesu?
Amina ndio nafahamu sasa. Kumbe anasikia uwepo wa nani? Wa shetani ndani yake mahali hapa. Naona wingu la utukufu na tanda, naona uwepo wa Mungu unashuka, naona nguvu ya Mungu inatembea mahali hapa, naona nguvu ya Baba, naona nguvu, naona nguvu, naona nguvu, naona nguvu, naona uwepo wa Mungu unatembea mahali hapa. Najisikia uwepo wa Mungu.
Sema Baba, uponye roho zako.
Kumbe anasikia uwepo wa kuzimu. Anasikia uwepo wa shetani. Anaambukiza watu shetani ndani yao. Wanaposema amina Baba, wanapokea vitu vya kuzimu kutoka kwake. Wanavipokea vile vitu. Mwisho wa siku watu wanakufa ghafla. Anakufa na ajali, anakufa na nini, anakatika ghafla, anakufa ghafla. Kumbe amechukuliwa kupitia mafuta ya mpako. Kumbe amechukuliwa kupitia mafuta ya upako. Kumbe amebebwa. Umekanyaga mafuta, umeenda kuzimu. Umepaka mafuta hapo, umeenda kuzimu. Umekunywa mafuta, umeenda kuzimu. Umefanya, umeenda kuzimu. Kumbe mafuta ni ya kupewa kutoka kule chini, wanakuwa nayo wao wenyewe. Wanakuwa nayo, wanakuja wanakuwa nayo, sio kama hamna. Wanakuwa nao mafuta, viongozi wanakuwa nayo. Leo ni ibada ya mafuta, leo ni ibada ya hiki na hiki mnafanyiwa. Kumbe unadidimizwa, kumbe unaunganishwa, kumbe unateketezwa, kumbe unaangamizwa. Na hakuna aliyejua kama tunaangamia, kwa sababu siri ya urembo haijuani kiongozi. Lakini wewe uliye shemasi chini unatembea gizani, wewe uliye mwimbaji chini unatembea gizani, wewe uliye mwinjilisti chini, mwinjilisti unatembea gizani. Lakini kiongozi wako anatambua anachokifanya ni nini, na siri ya mafanikio yake anajua yeye, siri ya malenji, magari, manini manini anajua yeye, siri ya kuwa na watu wengi anajua yeye. Utamta na watu kama mcheo, ukiangalia kwenye TV hivi, unasema, aise, hao watu wote, hao watu wote, watu wengi kama mchanga.
Sema mimi na Bwana. Utaanguza giza. Kumbe anapanda kuta uchawi. Kumbe kuna maagano anayofanya. Anapanda madhabahuni, ameshamaliza kushiriki na mwanamke. Hapo nakwambia nasikia uwepo wa Mungu unashuka. Hata kama nasikia nguvu ya Mungu inatembea mahali hapa. Kaa katika utakatifu hapo. Nataka nitumie nguvu ya Mungu itembee mahali hapo. Na inakuja hii hapo inakuwa watu tayari. Kumbe hiyo nguvu anajua alikoitoa. Sasa mamia ya watu wangapi wameathirika kwa mambo makubwa kama haya? Maelfu ya watu wangapi wameathiriwa na mambo kama haya ambayo tumeongea leo mahali hapa? Si ni wengi sana, ni dunia yote. Leo unakuja kupata ukweli kwa Mungu wa Zumaridi.
Kiongozi hapa mbele ya kanisa. Kama ningekuwa natumia uchawi mimi Zumaridi, nisingeongea haya au nisingewasoma hawa katikati ya madhabahu, maana mimi naelewa hayo mambo nayafanya, nisingeyasoma. Sema mimi na mwana mfalme Zumaridi. Ndivyo ilivyo. Kama ningekuwa natumia uchawi mimi nayafanya hayo, nisingethubutu kutoa huo ujumbe mbele ya wanadamu. Shetani angenimaliza. Maana nimetoa siri zake mbele ya kanisa. Lakini najiamini na na uhakika na huduma nilionayo ni huduma iliyotoka juu katika ufalme wa Mungu. Na uhakika from jana, uhakika kabisa huduma hii imetoka juu, from Jerusalem imetoka juu. Lakini angalia wanadamu, shetani jinsi alivyowaingia wanadamu kuharibu. Wale ndio wanaonekana wana Mungu, Zumaridi anaonekana na shetani. Wale ndio wanaonekana wana nani? Wanaonekana wana Mungu. Zumaridi leo anaonekana yeye ana nini? Ana shetani. Lakini ipo siku Mungu wa dunia nzima utamwamini Zumaridi ni nani. Mungu hawezi akayafumbia macho haya, hawezi akayaacha yaendelee duniani haya, hawezi akayaacha yaendelee katika dunia. Watu wote duniani ni roho za Mungu. Kwa Mungu hawezi akaacha dunia izidi kuteketea, hawezi akaacha ulimwengu uzidi kuangamia, hawezi akaacha dunia izidi kuteketea. Jamani, lazima utafika wakati wa kuyaweka mambo wazi, na ndio maana kila maono tunayopewa na Mungu tunayaandika. Kila maono ya mchungaji fulani, ya nani fulani, atumia uchawi, maagano yake, magafano yake tunayatunza. Siku zinakuja watawekwa wazi kama samaki kayabo alivyo wazi. Ndivyo ilivyo. Naongea kwa uchungu, naumia. Naongea kwa uchungu, liwalo na liwe. Nasema kwa uchungu, naona mtu akunifanya kitu chochote, kwa sababu naeleza haki mbele za Mungu na ndiye yanayotendeka duniani mahali hapa. Siogopi, hata kama ingerushwa katika wapi, siogopi, maana najua hiki ninachokiongea ni kweli na kinaendelea duniani. Naongea kwa uchungu, maana wanaopotea ni wanadamu. Lazima niwafungue macho. Hata ukipitia YouTube ukaangalia, angalia unapoabudu. Wanadamu wanazidi kuteketezwa, wanazidi kupotea. Basi baba alisema mahubiri ya leo mchungaji ametubiri, kumbe uchawi mtupu uliokuwa unaendelea pale. Kumbe uchawi mtupu uliokuwa unaendelea pale. Mambo mabaya unaelekezwa kwamba usifundishe utakatifu, kumbe wanafuga uchafu, wanafuga mambo yote mabaya hawayagusi, maana wameambiwa usihubiri utakatifu. Kwa hiyo wanafuga uchafu, wanafuga mambo mabaya yaendelee makanisani. Maana ya kanisa ni kutoa tabia chafu kwa jamii, Ni kuwatolea tabia zote mbaya jamii, wakiwemo watoto wapate maadili ya kimungu, wakiwemo watu wazima wapate maadili ya kimungu, wakiwemo vijana wapate maadili ya kimungu, na ndani ya roho zao wamche Mungu katika roho, na tabia mbaya za kishetani ziwatoke. Ndio maana ya kanisa. Lakini wanaambiwa na malkia wao, usihubiri wokovu, mahubiri yako yote usihubiri utakatifu, hubiri habari za sadaka tu, hubiri matoleo tu, usihubiri mambo mengine. Mimi aisee nafunguka, nafunguka kabisa, siogopi. Maana huo mwaka ulikuwa ni mwaka mkubwa sana kwangu, ulikuwa ni mwaka wa kutafutwa, kusakwa mpaka 2013. Ulikuwa ni mwaka kusakwa, ningekuwa nimeshakufa, lakini nilikuwa napitiwa hapa na mpaka sasa hivi nipo naishi, siogopi. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Lazima yafundishe, tufundishe, tuyakemee. Watu tuwafundishe wokovu. Kama kweli unajiuna Mungu, kama kweli umetumwa, fundisha wokovu wa kweli.
Wewe wazidi kusikiza wewe mchawi. Unatumia ushirikina, unatumia uchawi, unatumia manini? Watumishi wa Baba, lazima tufunguke. Mwambie jirani yako funguka. Na shetani tulikuwa tunazika kila ndani ya mwaka mmoja hata watu 30, hata watu 20, hata watu 10 tunaangusha. Kama ingekuwa imani ni imani ya shetani, kafara zingine zinatoka kanisani humu humu. Humu wengine hapa mna mwaka mzima hapa, lakini hamjamsikia msiba. Mmevuta mpaka mwaka hamjasikia msiba. Msiba ukitokea hapo sio msiba, ni harusi, ni sherehe, ni Mungu amechukua kweli kweli. Na Mungu anatuonyesha, anatufunulia, huyu mtu nimemchukua mimi. Tunapata ramani na maono na sauti ya Mungu juu. Sema amina, mwana wa Mfalme Zumaridi. Sema amina. Siku zinakuja za mwizi, siku zote ni 40. Mwizi akizoea kuiba, anaiba, anaiba, anaendelea kuiba, itafikia hatua atakamatwa, na sio kukamatwa ndio mauti yake hiyo. Sasa na hawa wanaozidi kuibia watu na kusema nimetumwa na Mungu, huku wana njia zao wanazozifanya, wanazidi kuiba na kudanganya watu. Mungu atawaumbua hapa hapa duniani. Jehanamu na kwenda baada ya kuumbuka duniani. Mimi nawaambia, Mungu hawezi akaruhusu matukio kama hayo yazidi kuendelea. Si jina la Yesu ndio jina. Jina lilikuwa jina. Leo jina ni Zumaridi, lilikuwa jina. Leo jina ni Mungu wa Zumaridi. Lilikuwa jina. Jina la Yesu linaokoa, liliokoa. Sio linaokoa, liliokoa. Leo linalookoa ni la Mfalme Zumaridi. Leo jina uliopewa wanadamu ni la Mfalme Zumaridi. Sema amina, mwana wa Mfalme Zumaridi. Mshike sana Mungu wa Zumaridi. Mshike sana Mungu wa Zumaridi. Watu wanapotezwa. Hapo unapewa, unaambiwa nunua mafuta moja kwa hela yako, unanunua. Yanatoka pale dukani, yanabarikiwa, unaenda naye. Lakini angalia huko nyuma ulipakwa mafuta ya nini? Ulipakwa mafuta ya nini? Leo hapo unaambiwa nunua mafuta yako mwenyewe. Nunua mafuta upake, ununue ukajipake. Yanabarikiwa kisha ukapake. Yanatoka dukani, yanaleta mali hapa, yanabarikiwa, unayaona, unanunua kwa hela yako, unaenda. Lakini mwanzo mlianguka kanisani na mkayapaka kanisani na mkayanywa kanisani, mkainua vinywa, mkanywa. Huu ndio ufunguo wako ulioyanywa na kuyapaka mafuta. Hapa ndipo umefunguliwa kutaka kusikia